Ya barabara na huyu chairman. Wewe chairman, kuja hapa. Huyu kijana huyu. Huyu kijana ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Tulikuwa tumeweka 130 billion ya mambo ya barabara ya Kenya. Sasa kwa sababu ya ile kisirani na fitina iliwekwa, sasa tumepunguza, imekuja 60 billion. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hii barabara mnataka nijenge, mtatoa wapi pesa? Kwa sababu nimesikia mtu mwingine hapa ameniambia enda kopa hiyo pesa, alafu utume utafute grace period ya 10 years, wacha mtu mwingine akuja asumbuke. Sasa sikizeni nyinyi, kuna mwingine alifanya hiyo mapema, kwa sababu saa hizi mnanisikia, saa hizi ile madeni ilichukuliwa huko, saa ya kulipa ni saa hii. Sasa ndio mnaona mimi nang'ang'ana 1.1 trillion Kenya, ile pesa mimi nakusanya naenda kulipa madeni ilikopeshwa na watu wengine. Na tukiendelea namna hii, hii nchi itakuja kupigwa mnada. Mnataka tuweke kwa auction? So lazima tuwe werevu. We must plan things properly. Ndio mimi nawauliza tuvumiliane. Ndio nimesema wacha nitengeneze serikali kubwa, ndio kila mtu akuja hapa ndio tuulizane maswali. Hii madeni tulipe pamoja, si ndio? Yes, kwa sababu nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni. Ama mnasema namna gani? Kwa sababu wale wananiita Zakayo wanafikiri hii pesa inakusanywa ya ushuru inaingia kwa akaunti yangu. Mimi sina account, account ni ya Wakenya, ndio hii pesa inaenda. So wacha tutengeneze hii serikali kubwa kabisa, kila mtu akuja hapa, si ndio? Hata wale wako nje nitawaalika tena waongezeke. Ndio sasa tukuje tuulizane maswali. Hii madeni ambayo tulikopa kama Wakenya 1.1 trillion tunalipa kila mwaka, tutapanga namna gani? Mambo ya maendeleo tutapanga namna gani? Barabara tutajenga namna gani? Mambo hiyo ingine yote tutafanya namna gani? Kwa sababu Kenya si yangu, Kenya ni yetu. Ama namna gani? Si tunaelewana jameni? Hivyo ndivyo mambo itakavyokuwa, my friends. Sasa tung'ang'ane hapo, tujipange vizuri. So hapa niko, wacha niulize huyu kijana. Huyu anaitwa Ndindi Nyoro awasalimie.
Baringo County oye! Bikap Baringo. Elos Nord Jesu. Asanteni sana. Mimi yangu ni machache. Ya kwanza, President wetu, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwanaume. Hii uchumi yetu, mimi kama chairman wa budget naweza sema kama haingekuwa mwanaume kama wewe, Kenya ingekuwa imezama. Juzi tumesoma bajeti pale bunge ya 3.8 trillion shillings. 1.008 trillion hata haifiki kwa mkono yako, inaenda kulipa interest rate ya madeni. 250 billion inaenda maneno ya pension. 650 billion inaenda maneno ya elimu. Ile pesa kidogo tu inabaki ndio unajaribu kupanga maendeleo. Rais, asanti sana. Jambo la pili, mimi nakushukuru sana kwa sababu juzi tukikarabati hiyo budget, hata kama ilikuwa tukate, wewe ukasema wale walimu wetu wako katika JSS ambao ni interns, ukasema pesa yao isikatwe, wapewe kazi ya permanent and pensionable. Pia ukasema pesa ya fertilizer 7.5 billion isikatwe na iko hapo. Ukasema pesa ya maziwa ndio wakulima walipwe 50 shillings and above, 1.5 billion ikae pale. Na ukatuambia kitu kingine muhimu sana, tuweke shilingi bilioni 2 ya kununua coolers ndio wakulima kabla hii mwaka iishe, wakulima kwa society zao waanza kupewa coolers ya kuweka maziwa yao. Ya mwisho, Rais, mimi nikiwa hapa, iko vijana wako hapa, age moja yangu. Moja iko hapa, mtu mrefu anaitwa Kibore. Mimi nafikiria ni wewe tu anasubua. Huu mtu naona ni msumbufu tu kikawaida. Kwa sababu ikikaakaa ananipigia, "Ndindi Nyoro uko wapi?" Anakuja ofisi yangu ya chairman wa budget. Ananipigisha story, Mogotio kuko sawa, akienda kumalizia, nipe maji. Akiona sijasikia anasema ile barabara ya Emining umeweka pesa ngapi? Akiona sijasikia ananiambia kunitisha, nimeongea na president.
Mimi nikifikiria amemaliza, siku ingine akipita hapo KICC kwa ofisi, ndugu yangu huko wapi? Niko na asali yako ya Baringo. Mimi nikakuja kuchukua asali. Asali ni sekunde moja, maneno ni dakika 5. Maneno ikiendelea ni maji, ni KMTC, ni nini. Na hiyo maneno pia amefunza Sirma. Sirma pia yeye akiniona, pesa ya maji, pesa ya stima. Wewe Kiborek, nataka nijue mkiwa na Sirma, nyinyi ndio mumetuma hawa watu wachukue pesa ya budget mzima walete hapa. Sararai, kumbe sina kesi. Ni nyinyi muwapea hiyo kazi. Na wakiona president muwaambie wakuwe wanagoja saa ingine. President ako na maneno mingi. Na waonanga goja, na waonanga State House. Rais ako na watu ya wazungu pale, anaongea maneno ya pesa. Wako na wengine pale. Wakiona president dakika moja, president, maji, stima, irrigation, barabara yote ya Baringo County. Muwaambie waache kusumbua rais. Ni nyinyi mumewatuma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wacha nimpatie huyu Chebor kwa sababu hata yeye anakunywa hii maji.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwako kuja pande hii, na yangu itakuwa ni machache sana. Nataka kusupport ile barabara ya kutoka Elburgon kukuja Rongai Town mpaka hapa ipitie Moricho, ikuje Kapsetek, ikuje Muserechi. Naunga mkono hiyo, Mheshimiwa Rais. Ya pili, kwetu Rongai stima tuko chini sana, nafikiri tuko around 40%. Naomba leo ungekuja kunisaidia leo useme hata milioni 100 ikuje Rongai, tutasema asante sana. Ya karibu ya mwisho, Your Excellency, hii maji kutoka Eldama Ravine iende Katutura, hiyo laini imechorwa, nafikiri ulionyeshwa pale, iende Kambi ya Moto, iende Kabarak mpaka kwa Mosonic, hiyo itatusaidia, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu siku ni yako, kuna wale watu walitolewa kwa ile shamba ya Gideon pale Atinai, walikuwa kwa hema pale na bado wanatangatanga, watu hawajasotoliwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, enda panga maneno yako, saidia hao watu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Wacha nikubaliane na huyu Chebor ya kwamba Nakuru County milioni 2 ya stima na Rongai mtapata. Sawa sawa. Na hiyo mfereji ambayo tumesema itatoka pale Sogonin all the way mpaka Nakuru kupitia Rongai, pia hiyo iko katika mpango yetu. So relax. Sawa sawa. Sawa sawa. Wacha nipatie mama county 1 minute alafu tufunge.
Asante sana Your Excellency kwa sababu ya kufika hapa. Kazi yako tumeona leo, na mimi nataka kushukuru kwa sababu umekuja, wewe ndio umefunguliwa mama maji, na maji ni uhai. Sisi watu ya Baringo kwa mara mingi tumekuwa na shida ya maji, na ni leo nimekuja na yeye kwa sababu yeye ndiye alitufanyia kazi, ametufikishia hapa. Oh, haya sawa. Lakini Your Excellency, pia mimi niko na hawa wanaume kwa budget. Hii kazi ikipangwa, tutakuwa tunaangalia sasa zaidi maneno ya Baringo. Otherwise tunakukaribisha uendelee kuwa na sisi. Asante sana.
Haya, wacha nimuite mzee wetu Bishop, askofu ambaye ni nominated MP wetu, Bishop Kosgei.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana. Hapa Musereji ni nyumbani. Hapa ndio nilimalizia utoto mwingi hapa. Hawa watu wananijua. Jambo la kwanza tu, jambo la moja tu Rais, ni kwamba kama ulivyotutembelea, mji huu wa Musereji haukusudiwa kuwa town kubwa wakati ilipoanzishwa, maana ni mahali pa maji kukutanikia. Sasa katika barabara ya zamani ya Wabeberu kulikuwako na bridge kubwa ambayo water catchment hii ya juu yote ilikuwa inatoa maji. Ilipojengwa lami ikawekwa culvert ndogo. Tauni hii, senta hii ikinyesha wakati wa mvua nyingi inaharibu biashara hapa kabisa yote. Tunaomba kwamba ifunguliwe hiyo mfereji ya zamani ili iliyozaa jina Musereji inawekwa tu daraja. Hiyo tu ninataja maana ni nyumbani, karibu nyumbani. Asante.
Haya, niko hapa na Bwana Nyakundi, huyu ndio treasurer wa chama ya UDA.
Watu ya Baringo hamjambo? Hamjambo tena. Harambee! Harambee! UDA! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi ninashukuru kuja hapa siku ya leo kuzindua huu mradi wa maji wa Chemosus. Huyu ndugu yangu Kiborek kwa muda mrefu sana amekuwa akiongelea kuhusu huu mradi wakiwa na ndugu Sirma, na kwa maana ya hayo tumekuja hapa kuungana na Mheshimiwa Rais katika kufanya kazi. Na Mheshimiwa Rais, mimi ninataka kukushukuru zaidi kwa sababu wewe umeamua kuunganisha viongozi wote wa kila kabila, wa kila namna, kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka Kisumu mpaka Kisii, kutoka Eldoret mpaka hapa Baringo. Mheshimiwa Rais, aendelee na kazi.